Okay. Niruhusu sasa nikufundishe kwa muda mfupi, na kama nilivyoahidi nitakwenda spidi kwa kweli. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii tena unayonipa ili kwamba nizungumze na kanisa, watoto wako. Naomba Bwana ukanipe uwezesho kwa nikazungumze kwa haraka, Mungu wa mbinguni, lakini kwa kueleweka, na ili kila mmoja akajisikia vizuri tena kuwepo nyumbani mwako, maana amejifunza kitu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Somo linasema msingi wa familia iliyobarikiwa na kanisa bora ni familia bora. Yaani msingi wa kanisa, msingi wa familia iliyobarikiwa. Najua wote tunatakiwa kuwa na familia ambazo zimebarikiwa. Sasa nakufundisha msingi wa kuwa na hiyo familia iliyobarikiwa, msingi wa kuwa na kanisa bora. Sasa hayo yote, kanisa bora na familia bora. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba familia bora inakuwa ni msingi kwa ajili ya familia iliyobarikiwa, inakuwa ni msingi kwa kanisa, kwa ajili ya kanisa bora. Sasa familia ni nini? Familia ni kwa muktadha wa hili somo, familia ni taasisi ya msingi kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii ambayo imewekwa wakfu na Mungu mwenyewe. Familia ni taasisi ya msingi kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii ambayo imewekwa wakfu na Mungu mwenyewe. Kabla makanisa hayajakuwepo, kabla ya kutengeneza ile jamii, tunasema community au society, kabla ya kuwepo jamii ya wanadamu, kabla ya kuwepo kwa kanisa, ilikuwepo familia. Wote tunajua Mungu akamuumba Adamu na Eva katika bustani ya Eden. Sasa hao walianzisha familia, ndio kitu cha kwanza kutengenezwa. Taasisi ya kwanza kutengenezwa duniani ilikuwa ni familia, na hiyo ndio ikayazaa hayo mengine yote. Kama unataka kuwa na kanisa, ilianzishwa na familia. Kama unajivunia kanisa, kama unajivunia labda hata jamii hii ya wanadamu, aliyeanzisha ni familia moja ambayo iliwekwa pale bustani ya Eden. Sasa familia inajengwa na ndoa. Kitu cha kwanza cha muhimu ni ndoa. Lazima kuwepo na mume na mke. Na ndio maana mara nyingine tunasema hata katika kizazi hiki tukisema kuna ndoa sijui za jinsia moja, bwana, that's not a marriage. Ni uharibifu tu wa wanadamu. Kumbuka Sodoma na Gomora. Haya kwanza leo Sodoma na Gomora Mungu akaweka kiberiti. Sasa tunapozungumza ni ndoa ya mke na mume, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo kinachoanza kutengeneza familia ni ndoa. Na lakini katika ndoa hiyo kunapatikana watoto, kunaweza kukaa na watu wengine ambao wanaishi katika ile familia. Unaweza ukawa na ndugu zako, unaweza ukawa na house girl, ma house boy, hao wote watu wanaokaa, tunasema household. Household lazima inakuwa na watu mbalimbali, sio tu watoto peke yake. Lakini kiukweli familia huwa ni baba, mama na watoto. Yaani ndio hasa mwanzo wa familia. Twende kwenye Mwanzo. Na hawa watu waliopo, ndoa ambayo inaleta watoto, ina pia na watu wengine kuja kuishi pale, lazima wawe na mahusiano wao kwa wao. Cha msingi hawa ni watu wanaohusiana. Yaani tunaposema relationship, mahusiano yanaanzia kwenye ndoa. Kwanza kuna kuhusiana, namna gani mme na mke wanahusiana, namna gani wazazi na watoto wanahusiana, namna gani ndugu wa familia moja na watu wote waliopo katika ile familia wanaokaa pamoja wanahusiana. Sasa haya yote yanatengeneza familia. Mwanzo 2 mstari wa 20 hadi wa 25. Mwanzo 2:20 hadi 25, alafu nitakwenda Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Hapa ni katika kukazia kwa habari ya familia, na hiyo ni familia ya kwanza. Adamu akawapa majina hawa wanyama, kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia. Unaona hapa mwanadamu anaumbwa, Adamu. Adamu anapoumbwa straight away Mungu akaona huyu hatajitosheleza mwenyewe. Nashukuru hapa yametamkwa maneno kwamba wanaume hatuwezi kujitosheleza sisi kama sisi. Kwa hiyo akasema, lakini yani pamoja na hayo akawa na ujuzi mpaka wa kutengeneza majina, huyu nitamwita ng'ombe, wanyama wa kufugwa, mwingine kondoo, mwingine mbuzi, alafu wale wa mwituni nao na ndege akamwita kunguru, mwingine akamwita mwewe.
Hivyo hivyo, lakini na wanyama wa mwituni, mwingine akamwita twiga, mwingine simba. Lakini pamoja na maujuzi yale aliyokuwa nayo, Biblia inasema lakini hakuonekana wa kumsaidia. Maanake hata katika wale wote, lakini Adamu hakupata mtu wa kumsaidia aliyefanana naye. Sasa kwa hiyo lazima kuwe na mtu wa kufanana naye, na ndipo haya tuendelee. Mstari unaofuata 22. Ni wa 21. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamwita, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Nyie wanawake sikilizeni, sisi ndio tuliwaita. Yaani nyie ndio, unajua nyie sisi ndio tulitamka. Mwe mna hata kaheshima basi mtupe, maana sisi ndio tuliwaita jina kwamba huyu anaitwa mwanamke. Baba yetu Adamu alikuwa mjuzi sana wa kunemu. Yaani wanyama amewaita, alafu Mungu akaona hamna kufanana naye. Na alivyomtengenezea tu mwanamke akasema huyu naye ataitwa mwanamke. Kwa hiyo sikiliza wanaume, akikuletea kuleta mwanamke anambia mimi ndo nilikuita hata hilo jina kwa mwanamke. Sijui ungeitwa nani kama nisingekuwa mimi. Anyway, siwafundishi uasi. Lakini ninachotaka kusema kwamba mwanaume akapata mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume, yeye ndo akamwita mwanamke. Haya, tuendelee mstari wa hadi wa 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sikiliza, hata hapa tayari akaanza kusema, yani akaanza kutabiri hata yatakayokuja. Kwa hiyo kutazaliwa watoto na hao watoto wa kiume. Hapa kumbuka anazungumzia hawa waliopo, lakini anasema huko mbele mwanaume atakuwa anamwacha. Kwa hiyo ilitabiriwa mapema mapema, na atamwacha na ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Okay, tuendelee mstari wa 25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Haya, twende mstari wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, naye akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Mstari wa pili. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Tulishajifunza haya maneno. Lakini hapa nasema kwa muktadha kwamba hii ndio familia ya kwanza. Mke, mume na watoto. Sasa familia ndiyo taasisi ya kwanza duniani. Nilikuwa namwambia Nyanda asubuhi, nikamwambia kabla hujawa hata na MMRP, hata nyie wa CRDB, kabla hamjawa na ma CRDB, hamjawa sijui na kina Noah na ma Bank of nini, Agricultural Bank, kabla hujawa na taasisi yoyote, Mungu alitengeneza kwanza familia. Tena mumshukuru Mungu kwa sababu wasingezaliwa watu msingepata hata wafanyakazi. Si mnajua hiyo? Lakini tunamshukuru Mungu kwamba taasisi ya ndoa au familia ikawa ndio taasisi ya kwanza duniani. Sasa familia bora ni nini? Good family. Familia bora ni nini? Ambao naisema ni familia bora. Familia bora ni chanzo cha upendo. Familia bora ni chanzo cha amani. Familia bora ni chanzo cha maelewano, harmony. Familia bora ni chanzo cha support, kutiana moyo au kusaidiana. Familia bora ni chanzo cha nguvu kwa wale wanafamilia. Sasa tukisema familia bora tunamaanisha ni mahali ambapo watu wanapata upendo, wanapata amani, wanapata maelewano, wanapata kusaidiwa, wanapata nguvu kwa ajili ya uwepo wa watu wengine. Sasa hii familia inaongozwa na mwanaume au mume anayeitwa kiongozi mtumishi. Nimefundisha hili jambo. Sasa leo nataka tu kuyaweka kwa pamoja yale ambayo niliyafundisha wiki hii. Tumeanza toka siku ya Jumatano. Na huyu kiongozi mwanaume anasaidiwa na mwanamke. Umeona Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi. Kwa hiyo ni helper, ni msaidizi. Kwa hiyo ni mtawala msaidizi. Leo nataka tutoke na hili wanaume, kwamba pamoja na kwamba sisi ni watawala, lakini tuna watawala wasaidizi. Yaani ambao bila hao watawala wasaidizi mambo hayaendi katika familia na familia haikamiliki. Kwa hiyo inaongozwa, hii familia inaongozwa na mwanaume au mume ambaye ndiye kiongozi mtumishi, nimeshazungumza sana katika semina hii, anayesaidiwa na mwanamke mwenye kutii, submissive wife au submissive woman, ambaye pia ni partner, ni mshirika katika kujenga familia, na pia inaundwa na watoto wenye utii. Haya, twende kwenye hili swala la kulifafanua hii familia bora. Familia bora kwa sababu nimekuambia ndio mwanzo wa upendo, amani, maelewano na vitu kama hivyo. Hebu twende katika Zaburi 68 mstari wa 6. Sijui tusome BHN, labda itaniambia vizuri. Kiswahili cha kisasa. Kama hakitanipa vizuri nitakwenda kwenye Kiswahili cha zamani. Zaburi 68 mstari wa 6. Mungu huwapa fukara makao ya kudumu, huwafungua wafungwa na kuwapa fanaka, lakini waasi wataishi katika nchi kame. Hebu tuende Kiswahili cha zamani kinasemaje? Mungu huwakalisha, okay, hiki ndio kimesema vizuri. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani. Kiswahili cha Kiingereza kile, amini lugha ya Kiingereza imesema wale lonely wanapata familia. Sikiliza, na hiki ndio hasa nilichokuwa nikitafuta. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Bila familia hawa. Hebu twende kwenye Kiswahili kile cha neno. Neno unayo Biblia yenyewe inasemaje? Sijaisoma, niliconcentrate sana katika Kiingereza. Mungu huwaweka wapweke katika jamaa. Sasa Kiingereza hapa kimetamia katika familia. Mungu huwaweka wapweke katika jamaa, huwaongoza wafungwa wakiimba, bali waasi huishi katika nchi kame. Anyway, sikiliza. Ninachotaka kusema hapa niki, unasikia upweke, kuwa sehemu ya familia. Ndicho yanachozungumzwa, kwamba mahali kwenye familia ni mahali pa faraja. Ndio maana nasema ni mahali ambapo mtu lazima asikie kupendwa na kusikia amani. Familia inasababisha furaha, ndio naizungumzia familia bora. Inasababisha furaha, inaondoa upweke na inasababisha furaha na amani. Twende katika Kutoka 20 mstari wa 12. Kutoka 20 mstari wa 12. Twende na hiyo Biblia neno hiyo hiyo. Kutoka 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako. Hapa inazungumzia kuhusu watoto kuwa na heshima kwa wazazi. Ile heshima kwa wazazi inaifanya familia iwe bora. Na ninazidi kusisitiza, sisi tuwe wakubwa tuwe wadogo, waheshimu baba yako na mama yako. Na hapa izungumzi waliookoka. Kama unataka wewe mtoto kuwa sababu ya baraka na familia ijisikie iko mahali salama, ijisikie ina watu ambao ni baraka, basi weka heshima kwa wazazi wako. Na hii bahati nzuri na ahadi, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana. Na nakwambia watoto ambao wana heshima kwa wazazi wanapoteaga kirahisi tu. Yaani mtoto akiwa yani shagarabagara kwa wazazi anajitafutia kufa mapema. Kwa hiyo waheshimu wazazi wako kwa ajili ya hilo. Haya, twende hiyo hiyo neno, lakini tutahamia kwenye hii BHN ndio imesema vizuri, lakini twende kwenye neno. Twende kwanza kwenye hiyo Biblia ya neno. Zaburi 128, 127 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi 127 mstari wa 3 hadi wa 5. Wana ni urithi utokao kwa Bwana, watoto ni zawadi kutoka kwake. Watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana, ni urithi na ni zawadi kutoka kwa Bwana. Kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana awazao mtu katika ujana wake. Hapa inamzungumzia mtu mmoja katika ujana wake. Heri mtu ambaye podo lake, podo ni ile chombo cha kuweka mishale, podo lake limejazwa nao, yani limejazwa nao watoto. Hawataaibishwa wanaposhindana na adui zao langoni. Sasa BHN isikilize Biblia ya Habari Njema. Tuanzie tena hiyo mstari wa 3. Hii yenyewe nimeisoma vizuri, inatoa tafsiri nzuri sana. Biblia ya Habari Njema. Watoto ni riziki kutoka, mlishasikia neno riziki eh? Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi, ni zawadi. Mungu anatupa zawadi. Na niliwaambia asubuhi, kama unataka kujua thamani ya mtoto, angalia watu ambao hawajapata watoto wanavyoteseka kuwatafuta watoto. Ni wa thamani. Mmemwona mama Ilomo leo? Yaani akiangalia bado anakaona ni katoto kake fulani hivi, ka bwana mdogo. Wanasemaga mtoto hakui kwa mama. Yaani mama anaona, mwanangu unaenda. Mwe. Unaweza kukuta mama anakupiga piga vishavu. Katoto ka sasa ili baba kama ili, si unaliacha tu. Mwanangu, yaani anaona kama katoto. Siku moja bwana nikampelekea mama yangu mzazi mkwe kwa mara ya kwanza. Alafu wakanipikia mambuzi pale wamechinja, nikayala kwa fujo. Nikazifaidi kweli, nazipenda nyama. Mpaka leo nimeshindwa kuziacha pamoja na gauti. Yaani gauti inanisumbua lakini nashindwa kuziacha nyama. Sasa nikazichapa bwana, nikaanza kuharisha bwana. Sasa nimeanza kuharisha. Kumbuka nimeoa ndio kwanza na mwezi hivi, tulikuwa na miezi hata mitatu tumemaliza kweli. Ya, tuliona mwezi wa 8 tukaenda mwezi wa 12 nafikiri. Tunakaa miezi 4 hivi kwenye harusi. Ndoa changa, na mimi nataka nihudumiwe na mpenzi wangu Yusta. Binti anayeng'aa, mwali, my sweetheart, my baby, yani my darling. Wow. Sasa yani natamani yani kila wakati ndiye ndo anihudumie. Bwana mama akaingilia bwana. Kwanza sio alimuuliza anataka kula nini. Naona kama akaona huyu hamuelewi Leonard. Mimi ndio ewa mama mna kazi hapo. Nikashangaa mama kanivamia. Mwanangu unataka kula nini? Nikamwambia bwana nimeshamwambia Yusta. Yaani kama haamini amini vile kwamba Yusta anamjua Leonard vizuri. Ndio hivyo utaona wewe Karo, wewe cheka tu. Wewe utaona watu wa kina Gwandu watakapoanza kuleta mambo. Utaona kama ndio unawajua sana kina Gwandu. Kumbe umeshakabidhi kwa mwanamke ambaye ndio anatakiwa. Sasa nikaelewa ile connection ya kuwepo kati ya wazazi na watoto. Ni kweli. Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Watoto waliozaliwa wazazi, hapa anasema wazazi, sio yule mtu waliozaliwa na mtu. Waliozaliwa wazazi wakiwa bado vijana, ndio kama kina Ilomo hawa, ni kama mishale mikononi mwa askari. Hawa watoto waliozaliwa ujanani hawa, shida kweli yani. Yaani kama mimi wewe mama Boko, wewe kama unataka kumuelewa mguse John na hao kina Joeli wake huyo. Mimi naweza nikasema tu pambana mwanaume, sidekedeke hapa. Lakini huyu mpaka leo hawajakuwa hawa. Simesema tuwafundishe? Tunawafundisha kwa wanaume. Simesema hapa igizo hapa, tuwafundishe kwa wanaume. Mimi ukija kwako naambia pambana mwanangu, ndio mambo hayo hayo. Hata mimi nilipitia hivyo. Nilimchukua mtoto wa watu huko nikamchukua kwa babake. Babake akasema za kusema, lakini nikamchukua. Ndio nalea naye hapa. Sasa hili tu ndio kushinda mtoto wa kiume. Sasa ndio sisi wanaume. Pambana. Ila mama anasema uwe makini, mara nyingine mwanamke anaweza akakusemea lolote. Alafu naambia wewe uwe kiongozi, tena nyenyekea, tunza. Usidekedeke. Ni kama mishale mikononi mwa askari. Sasa watano usikilize vizuri. Mzuri sana. Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi, yani watoto. Hatashindwa atakapokabiliana na adui mahakamani. Yaani angalia watoto kuwepo, wanasemwa watoto hawa kuwepo kwao ni kama mishale. Na mishale hiyo inakusaidia, si mishale ni kwa ajili ya vita, kwamba ile mishale kwa ajili ya uwepo watoto unapona. Jana nimepewa ushuhuda, Nyanda niruhusu niseme, sitamsema ni nani, lakini ndugu yake na Nyanda moja alifiwa na mume wake siku nyingi. Lakini watoto sasa hivi, jana tumekutana naye kwenye harusi, wamenipa hawa shuhuda hawa. Yaani watoto ndio wamefanyika baraka kuliko alivyokuwa na mume wake hata. Watoto, mume amefariki, watoto wamepata shida, hata chakula hawapati nyumbani na nini, nimepewa shuhuda kidogo. Lakini sasa hivi hawa watoto yani ndio pride ya mama. Yaani wamebarikiwa wengine, sio na mabiashara, sio na vitu gani, sikuuliza vizuri kwa undani, lakini wameamua kujengea nyumba, mama yao wamemjengea nyumba. Nilimwona yuko happy kweli yule dada yule. Utafikiri sio mjane yani. Yaani yuko tu mwenyewe, yaani mimi ndio fulani. Nini nikasema hapa mbona wewe umechangamka sana? Kumbe bwana kasiri kapo. Sikiliza, watoto ni protection kwa wazazi pia. Yakikuwa ya majamaa. Wewe, kuna dada yangu, hiyo ni true story. Dada yangu bwana akakuta kuna mwanamke mmoja anataka kumuonea mama yake. Yaani dada yangu kabisa ambaye yupo huyu aliyebaki. Huwezi ukaamini, mtoto wa kike akasema na amguse mama yangu. Nikasema ni mjeuri jeuri yule mtoto. Na kweli akisema namaanisha. Akasema atakayemgusa mama yangu nipo hapa. Tumuone huyo mwanamke au mwanaume atakayegusa huyu mama yangu. Kameshakuwa kabinti. Kasema I'm here to protect you. Sikiliza, kwa maneno mengine hapa, watoto ni ulinzi, lakini hao watoto wao ni bora. Watoto wanaotii watakufunika aibu. Na wataniaga watoto, wanajua maokoto mimi nayo, wanajua. Lakini wanawatania, mtanilinda nyie, mtanisaidia. Najua zipo. Lakini najua somewhere kuna nyakati nitakuwa hata kuja kanisani labda siwezi. Nimezeeka sana, nataka miaka 120. Sasa hawa najua watanipiga boost. Ila napambana kweli na mimi. Tunajua baba anaacha urithi kwa watoto, si ndio? Niko napambana. Ila ikifika mahali nikishindwa, najua nina jeshi hapa. Nina mishale kwenye podo. Yaani hapa, wewe hivi mnafikiri, nyewe mnavyofikiri John na Joel, hivi mkinizingua mnafikiri hawa watawacha? Hawa. John na Joel, waoneni hivyo hivyo. Hivi mnafikiri hapa mkinizingua hawa watanizingua na wenyewe? Najua hamtanizingua, mmeahidi hapa. Yaani lakini nasema tu kuweka mkazo kwamba watoto jinsi ambavyo wanaweza kukulinda mzazi. They'll stand on your side. Whatever. Hivi mnafikiri mtu amguse Yusta kweli John akae kimya? Yaani yeye kwa akili ya juu juu mnavyofikiri. Bana nikaja kwenda South Africa bana. Joeli anaumwa. Mimi nimetoa na nauli nimefika. Alafu nafika pale anasema mama yangu, tulikuwa na Caleb. Caleb unakumbuka? Unamkumbuka yule hapo Caleb ananiona. Anasema eti mama yangu vipi? Naambia you think about your mom. Na mimi nimezilipa. Yaani nimelipa na basi unitie moyo basi mwanangu kwamba thank you dad for coming. So unajua sisi ni ubabe ubabe kidogo tukikaa na watoto wa kiume. Lakini mama yao, nataka kuambia mama yao, nafikiri Nyando umeshaanza kugundua na watoto wa kiume wanavyolinda huyu. Ila na wewe watoto wa kike najua wanakulinda linda. Anyway, lakini watoto wanakusababishia ushindi. Hayo ndio nitaka kuyazungumza kwa habari ya familia. Sasa familia bora inaweka msingi wa vitu vitatu vikubwa. Familia bora inatengeneza msingi kwanza wa familia iliyobarikiwa yenyewe. Ukiwa na familia bora ambayo nimeitaja hapo sasa, Ambao kila mtu anamheshimu mwenzie, wana relate vizuri, mme kwa mke, mke kwa mme, watoto kwa wazazi, wazazi kwa watoto, yani ikiwa katika amani, furaha, upendo, ushirikiano, nafasi hiyo hiyo familia ya namna hiyo kwanza inatengeneza mazingira au misingi kwa ajili ya hiyo familia kubarikiwa. Kwa maneno mengine, kumiliki hazina zilizostirika. Nitakuja kuzungumza hapo mbele kidogo kwamba mkifarakana kwenye familia mmeharibu baraka za Mungu. Okay, Zaburi 133 inaweza katupa mahali ambapo kuna maelewano. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, ni mistari mitatu tu. Ni jambo zuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Sasa hapa inazungumzia tu ndugu generally, yani watu wakiishi. Kwa maneno mengine wanasema tu hata watu wakiishi kwa pamoja. Maanake watu wanaokuzunguka ukiishi nao kwa umoja, yani hata kanisa tukiishi kwa umoja ndio hivyo, hata familia mkiishi kwa umoja. Ni jambo zuri la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kichwani mpaka kwenye ndevu za Aroni, kama upindoni mwa vazi lake shingoni. Haya, hapa sikiliza. Ni kama umande wa mlima Hermon uangukao juu ya vilima vya Sioni. Mungu Mwenyezi huko, Mwenyezi Mungu ameahidi kuwabariki watu wake huko kwenye umoja, huko kwenye mshikamano, kuwapa uhai usio na mwisho. Sikiliza, kama unataka kuziona, na hapa leo nazungumzia na familia, leo issue ni familia. Kama familia mnataka kuona baraka za Mungu na kama familia corporate blessings. Unajua, sikiliza, hata individual blessings, yani corporate ni kama ya umoja, yani ya kwa pamoja kama familia kubarikiwa, mnahitaji kuwa na mshikamano. Hakuna familia iliyowahi kufanikiwa haijashikamana. Wataenda tu maili kadhaa, lakini mambo yataparaganyika somewhere somewhere. Sasa ndio maana jifunze namna ya kuishi na mume, namna ya kuishi na mke, namna ya kuishi na watoto, namna ya watoto kuishi na wazazi wao. Hii ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu huko ndiko Mungu ameamuru baraka, penye umoja na mshikamano, ndicho ambacho kikubwa kinazungumzwa. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, linajenga msingi katika familia iliyo bora, ni kutengeneza kanisa bora. Niwaambie ukweli kabisa, usitegemee kanisa lenye mshikamano kama una familia ambazo zimefarakana. Yaani hapa mke na mume mkija mmefarakana, yani hata ibada mmeiweka sumu, hata kanisa mmeweka sumu. Ukija umekorofishana hata na watoto, yani watoto kabisa wamekutibua hivyo, ibada huwa inaenda. Nyie ambao huwa mkija hapa usikie mtoto wako kaiba na amefungwa, yuko gerezani, yuko hivi, ibada itaenda? Wewe utakuwa ni mama wa ajabu. Utakuwa ni mama ambaye hajawahi kutokea. Japokuwa leo nimeambiwa eti kuna clip inatembea, Nyanda ameniambia kuna clip sijui inatembea, kuna mama sijui wapi, sijui Mtwara, sijui wapi, eti mtoto wake amekufa. Mmesikia wengine, labda mmeona kwa mitandao, mimi sijaona. Lakini mtoto wake kaiba, sijui wameua. Alikuwa anampiga mama yake, alafu watu wakamgeuka wakampiga yeye wakamuua. Sasa anahojiwa na vyombo vya habari, yani anasema sasa wewe vipi kuhusu mtoto wako kuondoka? Yeye anasema nafurahia, si ndio? Utaituma kwenye family ya nini? Wewe kwenye, si tuna WhatsApp, unajua watu wanashangaa. Yaani amehojiwa akasema, yani mimi nimefurahia na wajukuu nitatunza, na wenyewe wakizingua wauawe, wafuate njia hiyo hiyo. Nikasema huyo mama kiboko amechoshwa na watoto ambao hawajawa mishale. Anyway, lakini nachotaka kusema ni kwamba mtoto akikuvuruga kwa kawaida hata mambo mengine hayaendi. Jambo la tatu ni kutengeneza, ambao sitalizungumza sana kwa leo, ni kutengeneza jamii iliyo bora.
Yaani kukiwa na familia, familia bora inatengeneza msingi kwa ajili ya kufanya jamii iliyo bora. Kama ilivyo kwa kanisa. Kama unakuwa na familia zenye mafarakano, usitegemee kuwa na jamii iliyo bora. Kwa hiyo hii swala la familia ni jambo la muhimu sana. Na nataka kusema ndio maana shetani anaitafuta sana familia. Yaani katika vitu ambavyo vinapigwa vita na kuleta dhana za namna namna katika kuiharibu familia, shetani anapiga pia vita familia. Ili mume na mke visieleweke, ili mume na watoto na mama na watoto visieleweke, yani na uhuru huru wape na watoto. Unajua unaweza kufika mahali paka tumefundishwa kuchapa watoto wakileta vya kuleta. Lakini mpaka inafika mtoto, nilishawahi kuambia, sijui ilikuwa katikati ya wiki wakati mama anafundisha kuhusu watoto. Ulaya huko. Yaani wazazi imefika mahali eti mtoto kwanza usimchape. Na hata kumweleza hawa ambao ni wa umri tu. Jamani, kuna umri wa kupiga unachapa, yani fimbo inatoa ujinga na Biblia inasema. Sasa eti ikifika utafute mbinu za kumwelewesha. Na kibaya sana sasa kwa mwalimu. Eti mtoto anaingia kuna simu siku hizi, anaingia na smartphone. Halafu mwalimu anafundisha, anakuambia your subject is so boring. Yaani unajua wewe somo lako yani halieleweki, unazugazuga tu. Anamwambia unaboa, yani mwalimu unaboa. Halafu huyo serikali inasema tafuta mbinu za kumfanya alipende somo lako. Sasa hesabu ataipenda lini? Hesabu unapiga, unatakiwa uchape na viboko ndio apende hesabu. Eti asikilize aone na simu, alafu usimchape wala usimkaripie. Ukimkaripia unadakwa. Haki za watoto. Tumefika huko? Na mnataka tufike huko? Wakileta za kuleta hapo unaweka kabisa fimbo, naambia mwanangu, watoto wangu nimechapa, waulizeni, nilikuwa nachapa kabisa. Mtaulizana, mtauliza wenyewe. Kuna mmoja wao alikuwa anaogopa sana viboko. Alikuwa anatubu mapema yani, kabla. Akishasikia nani kafanya hivi? Sasa ni mimi baba, naomba unisamehe. Sasa utamchapa hapo. Unamwacha, na huyo hajapata viboko vingi sana. Alipata lakini sio sana. Lakini eti tufike mahali anasema tu haina shida. Na anifika, yani ndio maana wanaingiaga na wageni. Kameshafika kameruka mpaka kwenye kichwa, kamekanyaga. Daddy, can I step on his head? No, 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 son, no. That's not good. No, no, no. I want to step on his head. Yaani mpaka unajisikia aibu wewe mwenyewe kwanza. Ila sasa ndio leeni, haya leeni tunyie leeni hivyo. Mimi nimechapa. Mimi kwangu ulikuwa ukifika watoto wanaheshima kweli. Mpaka leo. Na wanajua. Na najua hayo ni makuzi. Fika kwa wakubwa, heshima heshima. Sasa jitengenezea Jemima, yani aanze kweli kukushinda mwanangu yani. Mama ulikuwa umchapi Ilomo? Mbona unampenda hivyo? Sasa mchungaji mwenyewe alichapwa. Alafu wewe watoto wako, leeni jamani, leeni, nisiwaingilie sana. Huko nisiende sana, leeni mnavyotaka. Haya. Lakini jamii inaharibika kwa sababu ya watoto kama hao. Haya, mambo manne ya muhimu ambayo ndio nitaenda kwa haraka nikuelezee, ambayo sasa ni misingi ya kujenga hiyo familia bora. Hiyo familia bora tunaijengaje? Nataka nikueleze mambo muhimu ambayo yanajenga familia bora. Maana nimekutamanisha sana, familia bora ndio inaleta baraka kwenu, inaleta baraka kwa kanisa, inaleta baraka kwa jamii. Sasa hiyo familia bora inajengwaje? Namba moja, familia inajengwa kwa upendo wa sisi kwa sisi. Yaani katika familia.
Na endeleza pale kwamba upendo wa kweli kwa Mungu unaanza kwa kupenda watu wanaokuzunguka. Weka kabisa. Upendo wa kweli kwa Mungu unaanza kwa kupenda watu wanaokuzunguka. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 20. Na andiko linanilinda vizuri sana hapa. Version yoyote ile, najua zote. Mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. Nyie hivi nyie mlikutana na Mungu wapi? Kwenye Twitter? Kwenye Rema? Sawa, anaongea. Mnaona tu matokeo. Upepo uvuma lakini hamuoni, hamjui unatoka wapi na unaanzia wapi. Ni sawa na mtu aliyezaliwa katika roho. Mlizaliwa katika roho lakini yani hebu niambie nani, na tumesoma na andiko asubuhi kwamba hakuna mtu ambaye ameshamuona Mungu. Hata waliojaribu angalau Mungu akawaonyesha kidogo, Musa akamwonyesha kidogo, akamwonyesha hata kisogo tu angalau. Lakini anamwambia no, huwezi ukaniona ukaishi. Sasa huyo Mungu hujamuona, lakini unakuja hapo unasema nakupenda, nakupenda Yesu, na machozi natoa nakupenda. Alafu mkeo humpendi, mumeo humpendi, watoto wapendi. Forget about it. Mwongo. Biblia ndio inasema hivyo. Kwa hiyo usijifanye. Yaani kama unataka uwe na ibada ya kweli hapo ukija kanisani, anza kuwapenda wanaokuzunguka. Sio Biblia. Mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali amchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona, sawa, inazungumzia ndugu wa Kikristo. Of course ilikuwa inazungumzia hivyo. Lakini kwa maneno mengine watu walio karibu na wewe wanaokuzunguka. Sasa wa kwanza ambao wanakuzunguka katika familia ni mume, ni mke. Hey, wanaume mnataka, wale ambao hamjaoa mnataka kuoa, eh? Iko hivi. Toka unapooa utaingizwa kwenye chumba cha pembe nne, na hicho chumba huyo mwanamke hatatoka mpaka ufe. Ndio maana ya ndoa. Hakuna cha kusema nenda kalale kwa watoto. Nafungisha ndoa hapa, nawafundisha ndoa. Si umesema tutaambatana, tutakuwa mwili moja, si ndio ndoa? Kwani ndoa ni nini? Na hakuna, yani hata kaka zako na dada zako mnaweza mkapati. Yani huyo ukishakabidhiwa ni wa kwako, mnajifungia kwenye kile chumba, mfinyane, mpendane, mtukanane, mkitukanana asubuhi, jioni mnakutana tena humo humo. Yani mpaka tu muelewane, yani mpaka nyie wenyewe tu mambo yaeleweke. Eti nyie hata wazee ambao hata mlio nini wajane sasa, si mnajua? Mlikuwa mnakwepa huo kweli? Yaani hivyo hivyo wauliza kina mama wangu pili hapa na kina mama Kilimo watakueleza. Ndio maana tulikuwa tunaambia wanawake labda wa zamani wavumilivu. Ndio hivyo, vumilia. Si ulikuja ukasema nampenda huyu ndio hane, na siku hizi mna maneno magumu. Yaani afadhali nyie mlikuwa mnajua hane na ni enzi hizo mama mwangu pili. Labda wewe ulisoma soma angalau na unesinesi si nini. Mama Kilimo mlikuwa mnajua, hata mlikuwa mnaitana hata hane. Mkasema tu ndume kwangu. Lakini ukishakabidhiwa hilo libaba hilo, na nyewe wanawake, si ndio hivyo hivyo? Yaani ukishakabidhiwa, yani ndio imetoka. Yaani mkifinyana usiku, jioni yupo. Sasa hebu niambie, si afadhali upende tu? Sasa utaponea wapi? Alafu na Mungu anasema ukimfinya tu ukamkosea heshima na maombi yako sisikii. Si niwasomea maandiko? Mke nilioa mkorofi, hata Adamu alisema huyu mke uliyenipa ndio kanikwaza. Kwani Mungu alitenga ile ndoa pale bustani ya Eden? Aliposema huyu mwanamke uliyenipa, alisema kuanzia leo namuondoa.
Akasema tena, akaongeza na watoto sasa. Wametoka kusemana, lakini mtaelewana tu. Adamu nafikiri anambia sasa wewe, nafikiri na mke alisema sasa wewe, sasa ulivyosema huyu mke uliyenipa, maana hunipendi. Si unajua wanawake wanavyochokoza sasa. Wewe ulivyosema pale kwa Mungu kamwambia huyu mwanamke uliyenipa, si wewe ndio uliniita mwanamke? Ukasema mifupa ya mifupa yangu, na siku hizi na wanawake wanasema ubavu wangu, hivyo hivyo. Twendeni hivyo hivyo tutaelewana. Sasa huyo ukishawekewa kwenye chumba, kwenye nyumba, na ndio maana Mithali wanasema ni afadhali ukaishi jangwani kuliko kuishi na mwanamke mjeuri, mgomvi. Wanangu ombeni, wako na wanawake moto. Yaani ukiingia naye kule ni moto, fire fire toka asubuhi mpaka jioni. Yaani ukisema hili umerudishiwa, ukisema hili umerudishiwa. Mpaka ukome jeuri yako, ujue hujui. Ukifanya tu hivi, ambia aya basi nimekusamehe, yaishe kirahisi tu hivyo. Sasa mimi nimeshasema nisamehe, afu ambia yanaisha kirahisi tu hivyo. Kwa hiyo unataka nini? Nilete na kanga au? Unajua humu watu tunavumilia. Wanaume uzuri watu semagi sana. Alafu ndio hiyo inatuletaka shida mange. Tutaanza wanaume tu tunasaidiana eh? Tu tunasaidiana hivi. Wewe vipi nyumbani kwako kukoje? Angalau Nyanda yeye mtoto wangu anamuuliza uliza vipi Karo? Karo anamjua jua kidogo. Sasa wewe inawezekana wengine hapa wanasema si mimi ndio najua moto na ukupa nyumbani. Yaani wao wako hapa hapa. Wanampelekea. Yaani hivi unaelewa maana kuishi na mtu wewe? Kwamba unaambatana, unaielewa maana kuambatana? Yaani ndio hiyo, moto upo haupo, mapenzi yapo hayapo, huyo ni wa kwako na mpaka tu mtaelewana. Niliwaambia mchungaji mmoja aliwapeleka watu wamegombana, akasema hii dawa ngoja nizichukue hizi kiumbe hizi zimepigana kelele kweli, hawaongei. Yaani wamefarakana kweli kweli. Akasema twendeni tukaongee, twendeni tukaongee. Akawachukua akapeleka kwenye hoteli 5 star, hoteli ya kisasa kubwa, akalipa. Ukikaa mle usiku mmoja tu nalipa milioni 1.5. Alafu akasema hivi, leo hatutaongea. Walipofika kwenye hoteli akasema leo hatuongei, mkalale, alafu kesho tutakuwa na session. Kumbe nyumbani hata kila mtu ana chumba chake. Kafunga, akawafungia mwa. Sasa mtasema mnataka chumba kingine cha milioni 1.5. Wakakaa humo wawili. Wakaanza mjadala. Hivi unajua wewe ndio unamsumbua mchungaji? Wakaanza vikao. Yaani hiyo mimi nilipenda hiyo. Ni style nzuri. Nafikiri nitakuwa nawapeleka na mimi kwenye nitawapeleka mkigombana nawapeleka wapi? Nawapeleka Ngorongoro Crater. Sopa hoteli. Wakalala bwana. Sasa usiku sasa. Hivi wewe kweli ndio tumefikia mahali pa kumtia hasara mtu wa Mungu? Hivi tunajitafutia laana kwa kweli? Wakazozana, wakazozana. Wakaza hapana, wewe ndio umesababisha, hapana, wewe ndio mkorofi. Ona sasa tunakaa hapa, mtaelewana tu. Yaani humo ndani mtaelewana. Hamna shida. Nyie fanyeni vikao, wakasema, wakasema, wakasemana, wakasemana, alafu wakatafuta solution wenyewe. Kwa kweli Mungu atusamehe. Yaani tumemtesa mtu wa Mungu. Simenililia machozi hapa, mnanipigia hapa, baba yetu, baba yetu. Sasa mwanze mimi ndio niwapeleke kweli mpaka Sopa. Kweli. Nitawapeleka sawa ikifika hapo. Sasa ile asubuhi, kwani unafikiri ilikuwa kesi ngumu? Ufika tu mchungaji tusamehe, hatustahili hata kwa kweli. Yaani hata kuletwa kulala hapa. Yaani kwa kweli sisi ni wapumbavu katika familia.
Ya mume na mke wapumbavu, na sisi ni miongoni mwao. Yaani kwa kweli naomba tu tusamehe Baba. Yaani tunaona aibu mbele zako na mbele za Mungu. Hivi haya mambo tumeshindwa. Kwa kweli tumeongea usiku na tumeyamaliza. Akasema haya, twendeni tukale buffet. Unaelewa buffet? Yaani mavyakula mengi yameundwa hapo, kuna nyama ya kuku, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, ya twiga, ya chatu na nini, zote zimepangwa hapo. Alafu kuna wali, kuna ndizi, kuna viazi, kuna nini, kuna vyote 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 na matunda ya kila aina, buffet. Yaani unajichagulia mwenyewe unachotaka. Sasa wale wako utachukua na maua, yaani ujiandae vizuri. Mhubiri mmoja alifundisha akasema, msiwe kimbele mbele, mtakula na maua. Vingine ni maua yamepambwa. Sasa ukianzia huku utachukua na maua, wenzio wamepambia, unachukua na yenyewe ndio hiyo chakula kisi. Mungu wa Israeli. Kwa hiyo jamaa wamekula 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 wameshiba. Jioni wakadrive kurudi. Ndoa imepona. Kwa mlisubiri mpaka na sofa. He. Haya, msianze kunitia majaribuni. Msije kasema mchungaji ameanza design. Ngoja tugombane ili twende sopa hoteli. Jambo la pili. Ili tukale sasa. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi kabisa ni, yani hapo nasema mume na mke, lakini watoto na wazazi yani upendo wa kweli, mumpende, mpendane nyie kwa nyie. Uwe na upendo kwa wazazi, kwa watoto, kwa mke, kwa mme. Yani huo upendo ni, yani ndio swala la msingi la kwanza. Kabla hujasema unampenda Mungu, penda kwanza waliopo jirani yako. Hiyo ndio msingi. Namba mbili ni mume au baba ambaye anasimama kama kiongozi mtumishi wa kiroho. Na nimesema ni wa kiroho, leo nimeongezea wa kiroho. Ni kiongozi mtumishi, ndio servant leader. Nimezungumza sana kuhusu kiongozi mtumishi. Yaani hiyo familia ambayo inakuwa bora imejengwa katika misingi ya kwamba mume anasimama katika nafasi yake, au baba au mume nafasi yake kama kiongozi mtumishi wa kiroho wa familia. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Ni marudio nilishazungumza na wala sitaelezea kwa kirefu. Twende kwenye hilo. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Lakini napenda pia mjue kwamba Kristo ni kichwa cha kila mwanaume, na mwanaume ni kichwa cha mkewe, na Mungu ni kichwa cha Kristo. Jamani, huu ni utaratibu ambao Mungu ameweka. Na yani siku ambayo Mungu ataacha kuwa baba au kichwa cha sisi na watoto wake, hiyo dunia itakuwaje? Na Yesu atakataa kuwa kichwa pamoja na ukorofi wote tunamfanyia. Atakataa kuwa kichwa cha kanisa. Akasema, Mungu, ulinituma kweli kulea hawa? Hapana. Haya, tuanze tu kirahisi basi, vitu virahisi kabisa. Siku nitakapowazira nyie, mimi kuwa mchungaji wenu, nifika hapo naambia, jamani, nashukuru tumetumika kwa miaka 10. Sasa kuanzia leo ninaacha kuwa mchungaji kwa sababu kwanza mmenizingua sana vya kutosha. Mnaonaje hiyo? Itawafurahisha? Nitawekwa lupango mimi. Sawa. Niweke lupango tu. Sasa nitafanya sasa? Of course haitatokea. Yaani hamna namna. Hata nikijisemesha tu kwa Yusta, najisemesha semesha tu. Ni kwa mara nyingine wanasema kwa kweli Mungu anisaidie. Huwa mwisho wake tunasema tu Mungu tusaidie. Sasa hapa anasema sasa siku kichwa. Kwa nini kichwa kwenye familia tunakifanya kisiwe kichwa? Eti hii dhambi imetoka wapi? Sasa utaratibu ni mume kuwa kichwa. Na huu ni utaratibu wa kimungu. Na Nitakuja kuongea kwa wanawake. Haya, twende Waefeso 5 mstari wa 25 na 33. Tulishasoma ile Waefeso 5:22 mpaka 33, lakini mimi naruka tu na kwenda Waefeso 5:25 na 33 kwa sababu inazungumzia kuhusu mwanaume. Nanyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili yake. Biblia za Kiingereza inasema akafa, yani kujitoa, alikufa kwa ajili ya kanisa. Sasa nyewe wanaume nilishawafundisha siku ya Jumatano nafikiri na Alhamisi kwamba upende mkeo kiasi cha kufa kwa ajili yake. Yaani ifike mahali kwamba Bwana liwalo na liwe, you are my wife. Na hakuna namna ya kugeuza. Yaani hiyo ndio pona yako. Ukianza kusema ninawaza njia ya kutokea. Hey. Hey. Uanze kuwaza njia ya kutokea kweli? Yaani mwanangu kweli nije Dodoma afu tuanze kesi hivi, baba nawaza huyu mke ulionipa. Hey, kwanza nitakukumbusha hiyo miaka 8 sijui 10 mliokaa naye kwenye uchumba. Ulikuwa hujaona tu matatizo yake. Yaani mimi dhambi yangu ni kusema alichokiunganisha Bwana. Ambia sikiliza, mimi Bwana alikiunganisha na nilipofunga na funguo nikampa Mungu mwenyewe. Nenda kwa Mungu wako. Mimi wasiachanishi. Yaani nitakusaidia tu kwamba kwani shida nini? Ah, alinitukana. Akakutukanaje? Aambia mwanaume gani wewe? Okay. Kwa hiyo likakuingia kabisa. Ukaumia. Kwa nini aniambia mwanaume gani? Ai. Okay, na wewe alistahili. Ila kuna baba mmoja mchungaji alinifurahisha. Aliona tu mke amemzidisha, yani hataki kumpikia, hataki kumfulia, akawa anafua mwenyewe. Alafu maombi pale nyumbani hayaombeki. Bahati nzuri nyumba za zamani na nyumba ya mchungaji iko hapo hapo. Yeye anaingia tu kanisani kuomba. Yaani akahamishia na nguo zake kanisani mchungaji. Yaani mke ndani kacharuka. Alafu akaamua kuwa mnywa pombe. Piga ulanzi sijui pombe gani. Alafu akija tukana tukana. Baba anasema asante. Si umeambiwa humble. Humbleness. Ngoja niwafundishe humbleness sasa. Huyo mchungaji bwana alikuwa mnyenyekevu kwa kweli. Mimi ile kitu nilisikia nilitoa machozi. Na yule mzee namfahamu. Akawa anakwenda kanisani anaomba, akimaliza anakuja anajipikia. Akimaliza anakuja anajifulia, anarudi kanisani kuomba. Sasa Mungu bwana sio, yani Mungu tutakuja kumuuliza mbinguni. Cha ajabu kanisa ya yule baba kwa sababu ya uombaji wa kushinda na kulala kanisani likawa linaongezeka. Yaani kila leo watu wanajileta wenyewe tu. Watu leo akaokoka huyu kanisa, watu 100 ikawa 200, 300. Hey, hey. Lakini nyumbani moto kunawaka. Sasa ila ndicho anachompenda Mungu. Sikiliza, mwachie Mungu. Sasa nakufundisha wanaume, nyinyi sio viongozi. Nawafundisha kama viongozi. Mwachie Mungu. Hiyo ngoma hiyo ya moto hiyo, mwachie Mungu. Mungu alichofanya siku ya siku bwana, mume yuko anaomba bwana, yuko madhabahuni kama si nyumba ni kama hiyo tu hapo hapo kwenye ofisi, ameingia ndani anaomba. Amekazana, baba baba. Sijui alikuwa anaombea familia yake. Sijui unajua wito huu nao. Sijui alikuwa anaombea na mke, mimi sielewi. Lakini alikuwa anaomba. Lazima na nyumbani alikuwa anaombea. Sasa Bwana Mungu akashuka mwenyewe. Mwenyewe kabisa Mungu. Umo ndani. Haoni mtu, alafu anaulizwa, wewe ndio umeamua kumtesa mtumishi wangu? Wewe nani baba? Mimi Mungu. Nakwambia hivi, nakuuliza, umeamua kumtesa mtumishi wangu? Ah, baba sio nani na nini. Kwa hiyo kiburi ndipo mnasimamiaga wanawake. Sasa huyu mwanamke Mungu alivyoshuka mwenyewe anamuuliza, kwa hiyo unamtesa mtumishi wangu kwa kigezo kwamba mpaka kifo kiwatenganishe, si ndio? Sasa usiku wa leo na kuchukua. Yaani leo ndio imefika mpaka Na kuchomoa alafu aoe mwingine. Si ndio Biblia inavyosema? Na mimi naiheshimu neno langu. Hamna shida. Kufa unakufa. Kwa hiyo una mawili. Ubadilike au ufe. Wewe ungechagua nini? Eti nyewe wanawake ungechagua nini? Eh? Kubadilika. Mbona tukisema tu hapa mbadiliki sasa? Bwana alichomoka kutoka chumbani mbio madhabahuni, baba watu yume amelala anaomba, baba shakara babo senda boshekera baba, baba amka, baba baba. Akafikiri malaika, yani yeye mzee akafikiri malaika kamgusa. Machozi hapa. Nini? Niombe, niombe, nikombe nini? Mimi na maombi yangu, special item zangu za kuombea ninazo. Wewe haumo leo kwenye maombi ya leo. Akasema niombe. Kimekuta nini? Akasimulia Bwana. Mungu kaniambia ananiua, nichague mawili, nife au nibadilike. Mimi nimechagua kubadilika. Na naomba niombee mwenyewe, sitaki kwenda kwa mwingine yoyote, wala kwa askofu wala kwa mwangalizi. Wewe ndio mwangalizi wangu, wewe ndio hane wangu. Aha. Wewe ndio yote. Wewe ndio mchungaji wangu. Yaani maombi yako ndio yatasikika. Naomba tu toba. Akaombea. Bwana nakemea pepo la Mungu wa Israeli. Akamwombea, akamwombea, toba, toba, toba. Machozi hapa. Kila neno linalotamkwa lina maana. Yaani kila linalotamkwa. Sema baba, baba. Kutoka pale alinyoka. Akaacha. Yule mchungaji namfahamu. Sio story. Mke wangu anamfahamu. Bwana, baada hapo waliishi kwa amani kweli. Nakumbuka hata wakati sasa yule mke amelazwa, mimi niko pale rufaa nafanya kazi. Wakati amelazwa kikweli kweli sasa anaumwa, yule baba anamletea chakula, na yule mwanamke alifariki kifo tu cha kawaida. Yule baba alilia kama mtoto mdogo. Mwanamke ambaye amekutesa miaka. Alafu cha ajabu sasa, baada ya hapo kanisa likaanza kuporomoka tena. Kumbe yale maombi, vibano ni vizuri eh? Sometimes. Lakini msije mkasema tuwape vibano ili kanisa liongezeke. Yusta, wewe unasikiliza vizuri. Okay, jamani, mimi baba yenu nina maneno mengi sana. Nilikuwa sema atasema kwa uchache, sasa yanazidi kuwa mengi. Story nyingi. Haya, Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3:7. Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika ninyi waume, katika kuishi na wake zenu mnapaswa kutambua kwamba wao ni dhaifu, na hivyo muwatendee kwa heshima. Maana hao pia watapokea pamoja nanyi zawadi ya uhai anawapeni Mungu. Hapo sala zenu hazitakatiliwa. Hebu twende kwenye ile ya kawaida tu kabisa. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sikiliza, usipokaa vizuri na mkeo unazuia wewe mwenyewe maombi. Kwa hiyo baraka hazitakuwepo. Si ndio eh? Tumalizie na Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Nipe hiyo hiyo tafsiri ya kawaida. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahimilivu. Hapo mstari wa 4 na wa 5, very important. Yaani Mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Sasa hapa asubuhi niliwaambia na nawaambia ndio kazi za uchungaji zinapokuwa ngumu. Hivi Yusta ananizoom, ananiangalia. Sasa hapa hivi niwe nakakoseaga aka kamama aka, alafu leo nijifarague hapa. Hapo ndio kazi ya uchungaji inapokuwa ngumu. Lakini kiukweli ni hivi, kama unataka kuwa kiongozi mzuri wa kiroho, inaanzia nyumbani. Nimewaambia nyumbani ndio kwenye msingi. Nataka kuwa askofu, nataka kuwa mzee wa kanisa, nataka sifa mojawapo ya kuwa kiongozi, hata kuwa mfuasi mzuri, mimi naongezea, hata kuwa mfuasi mzuri kanisani, lazima ni mfuasi mzuri kule nyumbani. Uwe kiongozi, uwe mfuasi, ile nafasi yako kule nyumbani unaisimamia vyema. Hapa imezungumzwa kwa habari ya mwanaume kuisimamia nyumba yake kwa sababu ni kiongozi. Leo nazungumza na wanaume, na hili nimewaambia nyie wanaume, mnataka kuwa viongozi, simamieni nyumba zenu vyema, mke, watoto. Lakini nawaambia sasa, si mnataka kuwa maaskofu? Haya, vyovyote vile, utumishi wowote kanisani, si mnataka kuwa watumishi bora? Utumishi wa kweli unaanzia kwa huyu mrembo wako na wale watoto. Yana kabisa. Yaani ukimkorofisha huyu mdada wa Kinyakyusa huyu, si unajua Wanyakyusa wanawezaga zikaje za Kinyakyusa zile? Oho, watakupigia magoti kama vile wamekuheshimu sana, kumbe anakung'onga. Ndio hawa. Ndaga, ndaga, ndaga. Jamani Wanyakyusa, hata kwingine kute maigizo haya yapo. Msiseme nimewang'onga sana Wanyakyusa. Najua nyewe mmeokoka mko hivyo, si ndio? Kina mama Kilima mko vizuri nyewe. Yaani mkiangalia kina mama Kilima, kina mama Mbembela na Fred yuko hapa leo, nimemwona yule pale. Najua kabisa anasema nimepata malkia wa nguvu. Si ndio mzee au? Asante. Mzee, yani mzee hana maneno, ametia tu hii. Yaani hana maneno. Anajua kapata mke wa nguvu. Kwa hiyo lakini ninachotaka kusema usiwe mkorofi. Kwa hiyo anayetaka ukweli kusimamia nyumba ni msingi wa kusimamia kanisa. Ndio maana nimewaambia familia bora inajengwa kuanzia kwenye familia nyumbani, ndio inakuja hata kwenye nyumba ya Mungu. Haya, wanawake wenye heshima Mungu ndio anawatafuta. Jambo la tatu, msingi bora wa nyumba bora ni mwanamke au mama mwenye heshima, mwenye noble character, mwenye tabia ya noble nini? Heshima eh? Mwenye tabia ya heshima. Waefeso 5:22 hadi 24. Alafu tunarukia mstari wa 33. Waefeso 5:22 hadi 24. Waefeso 5 imegoma. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Sasa nyie, yani utii wenu unatakiwa kama mnavyomtii Bwana, mnitii na mimi. Mama na wewe kinakugeukia mama. Usikilizake kwa makini hapo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa, anakumbusha, cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Sawa. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, kama kanisa tunavyomtii Kristo kabisa, ulinganisho, hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Wengine mnaniangalia, mnanichora, mnasema Wengine wakorofi hata kutia watii. Haya ndio hivyo. Na twende mstari wa 33. Heshima imetajwa hapo mstari wa 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Staha iko hivi. Hata kama nikikukwaza, basi nitunzie heshima yangu kwa watu. Umeelewa? Sio kila mtu sasa ndio iwe tangazo. Unakuwa Deutsche Welle. Yaani kila mahali. Msimuone hivyo. Hivi Leonard, mkorofi. Hivi Yusta alishawaambia ukorofi wangu? Ka ukorofi kangu huwa kapo ka ukorofi, najua na mimi nako ka ukorofi fulani. Lakini hawezi kusimulia.
Lazima nistahi. Hiyo ndio staha sasa. Na unavyopeleka sasa jambo, juzi niliwaambia, mtasoma kwa wakati wenu tena ile Mithali 31 mstari wa 10 hadi wa 29, mwanamke bora alivyoelezewa. Inaonekana na yeye anaweza akafanya kazi, anaweza akafanikiwa, anaweza akafanya biashara, lakini niliwaambia hivi, unapofanya hayo tii mamlaka. Yaani kama ambavyo kwa bosi, leo sitakuwepo kazini, nenda kamwambie bosi, ukichomoka tu hata kama umefiwa na mama yako, nitakufukuza kazi. Mimi nishawahi kufukuza mtu mfanyakazi amechoropoka kazini bila kuaga, anasema eti na matatizo, ananipigia simu amefika sijui Makambako. Nikaambia kwa kisheria, kwa taratibu za kazi, wewe leo ni mtoro. Alivyorudi nikalima barua. Hata kama alichokifuata ni kweli, ni uhakika, kwa sababu hakutii mamlaka. Hakuna staha. Unaweza ukawa na genuine reason, una jambo la uhakika, una ushauri mzuri, una mawazo mazuri namna ya kuiendeleza familia yenu, lakini peleka kwa staha. Na hapa haijalishi hata kama una pesa, hata kama una cheo, yani ukifika mshirikishe mmeo kwamba baba, nina wazo. Sasa kwa sababu na vipesa pesa tu ndio umuone kama kinyamkera. No. Huwezi ukaenda kwa mwanaume kama huyu, na ndio hapa mnakoseaga wanawake. Huwezi ukaenda kwa mwanaume kama huyu. Baba, hivi unajua umekaa tu hapa hatufanyi biashara, mimi nakushangaa wewe ndio unatakiwa kuwa mtawala, sijui na nini na nini na nini. Na hivi nimekufundisha kuwa mtawala. Alafu ndio ukamsema, alafu unasema nataka tuanzishe biashara kesho, alafu wewe ndio utakuwa unaisimamia. Hiyo ni staha. Eh? Kiburi cha fedha. Pole. Sasa nani ambaye sasa angalau aonyeshe kwamba ile mithali inasema yule mwanaume hata akikaa kwenye baraza la wazee wa mji anajisikia proud, anajisikia yani huyo mwanamke anamheshimu. Yani anamfanya anaheshimika hata kwa watu. Sasa wewe kila kidogo tu li mwanaume lenyewe. Na hivi na Maboka ametufundisha kuwa kiongozi, mtumishi. Kushuka sasa. Hey. Wewe sikiliza, mwambie baba, mume wangu nina wazo. Tena mwambie kabisa, darling, honey, baby. Si unatuita baby siku hizi? Liite hivyo hivyo baby. Utasikia linacheka, linatoa na meno. Ambia okay. Hawa wanaitana rafiki. Rafiki. Najua, mimi nawajua, sinajua watoto wangu. Rafiki. Nina neno. Iko hivi. Nilikuwa nimekaa, nikaomba, nikawaza, nikapata wazo, sijui kama ni sahihi au sio sahihi. Hebu ngoja nikwambie, labda na wewe uliboreshe. Kama sio sahihi tuliache. Kama wewe huyo utamsikiliza huyo Caleb. Grace anakuja kwa style hiyo, utamsikiliza? Yaani utasema welcome baby. Jifunzeni basi hata kwa nani yule Malkia Esther. Akaenda akanyenyekea kwa mfalme. Na mfalme akasema mimi siwezi kukuua, umeingia kinyume cha taratibu, lakini you are my honey, my baby. Sasa siku hizi na hivi vikazi, mama mwanangu Alice, tutu cheo eti mnatupata utu. Huyo kidume huyo leo hayupo Isaac hapa. Sijui yuko huko anatayarisha chakula. Leo tunalishwa na wanaume. Lakini heshima, yani nenda kwa lugha ya staha. Hakuna mwanaume, hakuna mkate mgumu kwenye maji, kwenye chai. Yaani pamoja na ungangari wote, mimi huyu hapa mimi nawaambiaga kila siku nawaambia. Yusta, niseme kweli kabisa kwa ajili ya kuwasaidia. Yusta wakati tunaoana hakuwa mwongeaji hata kwangu. Yusta huyu hapa. Yaani hata ukimuuliza anaweza kukwambia ufanya tu unavyotaka. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Sasa nikaja kugundua nikimweleza kitu au jambo lolote akinishauri, mara nyingi anakuwa right.
Ndio sinaambia ananidhibiti mimi, ananipa speed governor. Yaani kuna lugha yusta, yani hata asipoendelea kusema nikisikia nitajifaragua. Mimi nawaambia kabisa. Yaani nitajifanya tu kama okay, sasa hapa unajua bwana, kwa kweli hapa sijui na wewe una shida gani? Unajua bwana, hapo tungefanya tu hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani hata ningejifaragua sifanyi hilo jambo. Najua hapo tayari kizingiti. Sasa wanaume wengine sasa, hey, kusikiliza mke. Kiumbe, na hivi tumesema kiumbe dhaifu. Ai. Nye, si viumbe dhaifu, hata Biblia imesema, hata Maboko alisema, sijasema hivyo. Nimesema mheshimu kwa sababu ni kiumbe dhaifu, mheshimu sasa. Mpe heshima, msikilize, muelewe. Haya. 33, kuwa na staha. Kifupi ni hivi, mwanamke uwe na utii, uwe msaidizi, lakini pia uwe partner, uwe mshirika katika maamuzi ya familia. Uwe mtii, uwe msaidizi na uwe partner. Yaani mnafanya kwa pamoja, lakini kwa adabu, kwa staha. Staha kwa mmeo. Hata kama una mapesa yako, wewe nenda kakope kwenye vikoba, alafu uje unizingue hapo. Yaani kwa sababu umechukua tu hela za vikoba, alafu za vikoba wenyewe vikikwama sintalipa mimi. Hamjawahi kusikia ndoa zinavunjika kwa ajili ya vikoba? Hamjaona? Kuna mtu mke wangu alimsaidia, anamfahamu. Mama kawekwa ndani, alikuwa amewekwa ndani. Yule Dar es Salaam ile siku ile umeenda kumtoa, alikuwa amewekwa ndani. Alikunywa sumu. Alikunywa sumu. Yaani amechukua madeni hajamwambia mumewe. Sasa hivyo vikoba hivyo yalivyomzidia hapa, watu wamepamba moto wanakuja kuchukua vitu nyumbani. Akajua hapa zari, akaamua kunywa sumu. Mumewe anapigiwa simu kwamba bwana, huku mama kanywa sumu, yuko hospitali, kachanganyikiwa mumewe. Ni kitu gani? Mama huyu kaenda. Si mnajua roho ya mama yenu. Akaenda, wala sio mshirika wake, ni mpagani mpaka kesho. Akaenda bwana, kwenda nini? Kumbe madeni. Sikumwambia mume. Sasa kwani wewe ulikuwa unashinda tu kumwambia mume? Baba, natamani kukopa kwenye vikoba. Akisema no, no. Sasa tafuta ufumbuzi. Asema hiyo hela nitaitafuta. Hey, kubali. Hajakuletea kesho, mkumbushe tena tena kwa staha. Baba, si ulisema? Alafu unampikia na chakula kizuri, unalala na miguuni siku hiyo. Baba, nikwambie kitu. Ngoja nilale kwanza miguuni pako. Hata kama mmezeka, we lala tu. Haya, la mwisho. Mwisho, watoto wanao ambao ni wana heshima, watoto wenye heshima, hao nao ni msingi mzuri katika familia. Zaburi 127 mstari wa 5. Zaburi 127 mstari wa 5. Zaburi heri mtu yule. Okay, ile tafsiri yangu ile ya HBN. Habari njema. Heri mtu yule aliye na mishale hiyo kwa wingi. Si mishale tumejua ni watoto eh? Hatashindwa atakapokabiliana na adui mahakamani. Yaani watoto nao ni sehemu ya baraka katika familia. Na ndio maana Biblia inasema msiwachokoze. Watoto nao kwanza wametajwa kule juu kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu. Na baraka wao wanaweka hata ulinzi watoto hao wao. Si ajabu mzee Maboko akasema utaendeleza jina la Maboko. Wow. Nikiwa sina mbele wala nyuma. Mzee Maboko akasema atajua hii ngoma hii kichwa hii nafikiri itaendeleza. By the way, wafanyakazi wangu walinipandisha mpaka mlima Kilimanjaro. Sijui Nyanda aliwapostia. Wakaandika thank you Dr. Maboko. Sasa mfanyakazi wangu mmoja akanikumbusha, nishawahi kuwasimulia inaonekana kwenye management.
Akanikumbusha akasema, leo lile neno unabii wa babako umetimia. Unabii gani? Ile aliyosema utaliendeleza jina la Maboko leo limepandishwa juu ya mlima mrefu kuliko yote kilima nani Afrika. Nikasema alafu ni mtoto wa mama mdogo bwana. Yaani ndio kaniambia maneno nikashangaa. Jamani, mtoto mwenye busara Biblia inasema ni nani? Ni kwa mama yake ni heshima eh? Utufundishe eh? Humfurahisha mama yake, si ndio? Lakini mpuuzi au anamfurahisha babake? Eh? Anamfurahisha babake au mama yake? Baba. Ila mpuuzi ni mzigo kwa nani? Eh! Nyie msiwe mizigo kwa mama zenu. Mkiwa na heshima lakini mnatufurahisha sisi. Ila mkichemka, si ndio maandiko au sio mimi bwana? Leo sifundishi hiyo. Mithali 22 mstari wa 6 inasema mfundishe mtoto. Tunatakiwa tumfundishe mtoto malezi mema sisi wazazi. Ili yani hapa ngoja nimalize. Yaani unakuta mzazi ndio chanzo cha kumfundisha upuuzi mtoto. Yaani sisi tunatakiwa tuwafundishe watoto malezi mema. Nasikiliza, unajua ndio maana anasema hata nyie wanawake watini akili wale wanawake vijana. Sasa unakuta mama au baba, yani yeye ndio kwanza anamfundisha ujinga mtoto. Kwanza tabia matusi toka utoto. Akifika utu uzima wamekwazana kwenye nyumba, alafu wewe ndio unakuwa chanzo cha kuvuruga nyumba ya mtoto. Si mnafahamu wa mama na nyie mnafanyaga hivyo? Na sasa wanawake mnaongoza kwenye hilo. Kwa kweli hiyo tuseme ukweli. Wanawake sijui kwa nini mnaongozaga mama Ongoli, kuna shida gani? Au ni upendo sana wa watoto? Isaya yuko wapi? Leo yupo hapa. Nani? Sio Isaya, nani? Yule tunayeoza Dani. Dani yuko wapi? Siku sasa tukimpa mke sasa. Yaani wewe ndio unamjua sana Isaya. No, Dani. Yaani yeye ndio umpangie na yule mwanamke namna ya kuishi na Dani. Kweli. Akija akiniambia unajua mama ndio anavuruga nyumba yangu. Nakuita mama Hongoli na uzee wako, nakwambia mama Hongoli njoo. Dani kasema unavuruga nyumba. Wewe hujui. Mimi ndo namjua Dani. Miezi 9 alikuwepo tumboni, miezi 9. Kwani miezi 9 ndo nini? Sasa mimi miezi 9 na mimi nililea. Nilikulea na tumbo lako miezi 9. Alafu ulipokuwa unasikia uchungu meta na mimi nilisikia uchungu. Nyie na si watu nasikiaga uchungu, nyie hamjui tu. Muulizeni Kibasa sio kama yupo. Wakati Eva yuko hospitali. Ni dokta lakini yeye alisikia uchungu. Sasa kwani kubeba tu miezi 9 ndio imekuwa nongwa. Ndio watishie na watoto wa watu. Mungu awahurumie. Kiala batule. Nimemaliza.
Haleluya. Hebu piga makofi tena mengi mengi.